Tarajia kuwa mbali na wewe, akimeniacha pabaya, kutengana na wewe imenibadilisha sana, nimetamani nilewe, akina kunywa na sasa mantaambia nini watu Regina? Haya mapenzi yalinoga, na kumbuka tulipeana majina. Baby kesho tomato, mitandao ikaleta fitina, ukawa uambiliki nami kichwa changu na kikavimba, nikawa sisemezeki, inauma inauma, lakini nitazoea. Inauma inauma, lakini nitazoea. Hali ya binadamu duniani ni kuzoea. Hali ya mwanaume duniani ni kuzoea, na ndio nashindwa, na ndio nashindwa mama, ndio nashindwa. Ingine. Ah. Oh. Naomba sana, naomba dua, nisije zingua, 'cause nobody, nobody loves me the way that you do. Nobody can love you better. Watasema sana, wataongea, wazidi umbea, but nobody, nobody loves me the way that you do. Nobody can love you better. Oh, and I know, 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 you're the one for my heart and soul. Ain't nobody can love you better. Nobody can love me the way that you do. Nobody can love me the way that you do. Ain't nobody, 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 yeah. Nobody loves me the way that you do. Nobody can love you better.
Okay, asante kwa kuichagua show tamu ya TV The Spark. And of course leo tumekuja kitofauti kabisa, Ijumaa fulani hivi tumeanza show namna hiyo. Shout out kwako Bien. Karibu sana kwenye show tamu ya TV The Spark.
Asante. Ah, nashukuru.
All the way kutokea Kenya. Congratulations, unafanya mziki mzuri. So nilikuwa nimekuambia before tujaja hewani kwamba nimefurahi uwepo wako kuwepo hapa.
Asante. Hata mimi nimefurahi kuwa hapa mazee.
Na bahati nzuri kwa mara ya kwanza ndio umekuja Bongo kwa mara ya kwanza ukiwa mwenyewe kama solo artist.
Yeah.
Umezoea tukija Bongo unakuwa kama na wenzio kama crew, but this time umekuja peke yako kama solo artist.
Yeah.
How do you feel kuwa hapa peke yako?
Ah, well, nasikia poa mazee, ni blessing kubwa sana mazee. Mwaka huu nimekuja Bongo mara tatu. Yaani kumaanisha kwamba yani Bongo imenikubali, mashemeji wamenikubali. Na nafurahi tu kuwa hapa na nyinyi, yani always nikija Bongo yani nafunguka akili, nafunguka macho kwa mambo ya kisanaa, kwa mambo ya entertainment.
Nice. Nice.
Yani Bongo ni watu ambao mmetilia, yani mmepiga kazi sana katika entertainment, so nafurahi kuwa hapa.
Oh yeah. Nice. Na idea ya kujitegemea ni kila mtu asimame kama solo artist. Tuliwazoea kama kundi, lakini sasa hivi tunaona kila mmoja anajitegemea as a solo artist. My thought, nilikuwa najua kwamba wewe ndio ume come up na hii idea kwa sababu tayari ulikuwa una project zako kabla ya kundi ku announce kwamba mtatengana. Nani ambaye alikame up na hii idea mezani?
I think ni idea ambayo msimu wako ulikuwa umefika. Sauti Sol mnatuona sasa hivi tulikuwa tumeimba pamoja karibu miaka 20 na
Nice.
tulipatana katika kidato cha kwanza high school. Kidato cha kwanza shule ya upili.
Muda mrefu, yeah.
Yeah, tangu form 1 tulikuwa together.
Form one, yeah.
We've been making music together. Na ilikuwa tumefika tu season ya kutaka kufanya kitu tofauti, as in tuko in good spirits na one another. Tulipiga show Bongo, I think watu walikuja show waliona that kwa stage kuna only good blood na si ni brothers.
Oh yeah, oh yeah.
Na ni wakati wa kufanya kitu tofauti. So nimeembrace tu hii season mpya pia life yangu na hii journey mpya.
Okay. Nice. Lakini pia nafikiri tukapate funzo kwa wasanii ambao labda wao wapo wanafanya kazi kama group kwa maana ya makundi. Nimeona kwa upande wenu baada ya kutengana imekuwa ni peace and love, yani kinyamwezi kabisa.
Ah, peace and love, pure pure vibes. Hata juzi by the way ilikuwa birthday ya Polycarp, tulikuwa kwa nyumba yake for dinner.
Oh yeah.
Bado tuko na biashara nyingi ambazo tulifungua pamoja na zinazidi kuendelea.
Oh yeah.
Tuko na Sol Generation ambayo ni record label yetu inazidi kuendelea, tuna sign wasanii wapya.
Nice, nice.
Tuko na festival ambayo ni festival ya Soulfest, na hiyo inazidi kuendelea.
Wow.
Harmonize alicheza Soulfest in fact a couple weeks ago.
Oh yeah.
So yani sisi tunazidi kupiga kazi pamoja as brothers.
Nice.
Ni mziki tu hatutoi pamoja, lakini kwa other things, other ventures tuko pamoja kibiashara, kimaisha, kindugu, tuko pamoja.
Oh yeah. Oh yeah. Okay. Oh yeah. So tumezoea kwamba tukiona wasanii ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu kama makundi wakitengana kidogo kunakuwa kuna tofauti, wanaachana kwa ubaya.
Tashwishi.
Lakini kwenu kama tulivyozungumza ni peace and love na mnaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Peace and love.
Mmewezaje kuweza kufanikisha hilo?
Kitu cha maana ni counseling. Unaona kama venye kukosana na bwana yako, mnaenda mnakaa chini mnapiga counseling na mbele ya counselor. So tusolo hufanya hivyo.
Okay.
So kaa chini tunafanya counseling therapy sessions pamoja.
Yeah. Oh.
Na unaongea kitu ambacho kinakukwaza juu ya hii kikundi ama kitu ambacho umeona ni kizuri juu ya hii kikundi. Na si ufanya hivyo consistently. So I think pia ni imetuwezesha kuwa in very very good terms na one another, na kuheshimiana na kupendana pia yani.
Nice. Nice. Nice, nice. Okay. Shout out kwako Bien, asante nawe pia kuitazama Show Tamu ya TV. And of course ana albamu yake inafanya vizuri, bonge moja la album.
Yeah.
Na wewe kwa ambao unaitazama kupitia Show Tamu ya TV muda huu, albamu yake yuko hapa kwa ajili pia kuizungumzia.
Asante.
Congratulations for your new album.
Asante.
Alusa, Why Are You Topless? Kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi, tupe story fupi, tupitishe kwenye story fupi kuhusiana na Alusa, Why Are You Topless?
Man. Story fupi. So mwanzo Alusa ni jina langu la kiasili, yani mimi ni Mluya kutoka Kenya, so jina yangu ni Alusa.
Wow. Okay.
Na wakati tulifanya nyimbo ya Nishike, sijui kama unajua nyimbo ya Nishike, sijui kama ulikuwa umezaliwa. So tukiimba Nishike. Tulifanya ngoma Nishike, mazee nilikuwa nimetoa shati hapo.
Oh yeah.
Madangu akanipigia simu, mamangu akaniuliza, "Alusa, why are you topless mazee?"
Ah, okay. Oh yeah.
Unajua, so niko na hiyo itakuwa jina ya album.
Oh, nice, nice.
Lakini pia ni msimu huo wa Sauti Sol, yani wa kufanya Nishike. Kenya tulikashifiwa sana, yani tulipigwa mawe sana Kenya, tukapoteza makazi huko, vijana wameharibika, wana nini nini. Lakini nilikuwa mara yetu ya kwanza kuja show Bongo, nilikuwa mara yetu ya kwanza kwenda show Nigeria, nilikuwa mara yetu ya kwanza kwenda show Zambia.
Oh yeah.
So ilifungua njia nyingi sana, na ilikuwa katika ile hali ya kuchukua risk. So pia kwa hii album nachukua risk, kwa sababu nimesema ni Alusa, why you topless, because wakati huu ni season nyingine ya kuchukua risk tena.
Nice. Okay. Nice. Na nini ambacho tunatakiwa kukifahamu mbali na story hiyo kuhusiana na albamu yetu mpya?
Hii album tu ni about freedom, ni about love, ni about kusikiza tu muziki bila kuifikiria sana.
Oh yeah.
So yani wewe ingia tu muziki, ifika nyumbani toa shati, cheza muziki, ingia kwa vibe.
Nice. Okay. Nice. Asante kwa kuendelea kuvibe na sisi. Tuko hapa mpaka time ya 12 kamili. The Spark Show Tamu ya TV. Shout out kwake Bien. And of course ana ngoma yake mpya, ngoma inaitwa My Cherie, ndio una cruise nayo sasa hivi, lakini one of my favorite ni ngoma ambayo amefanya pamoja na Ayra Starr.
Yep. Yeah.
Yani tunaisubiri hapa.
Oh my baby.
My baby, tunaisubiri tuigonge hapa kwenye The Spark at Clouds TV. So kabla ya My Cherie, wewe ni unatu bless na official video ya My Baby.
Stop. My baby, actually by then mimi na Ayra tu kusema tu schedules zimekuwa zikigongana, maana yake mimi nilikuwa tu na Sauti Sol, yeye alikuwa tu kivyake Ayra Starr.
Oh yeah.
So hatujaweza patana kufanya video honestly tangu January.
Okay.
Imekuwa yeye akipatikana mimi sipatikani, mimi nikipatikana yeye hapatikani. Sasa ikawa tu yani tutawache na audio kwa sasa.
Okay. Oh yeah. Okay, so video hatujui ni lini exactly kutokana na ratiba za kwenu wote wawili.
Hatujui, lakini itafika tu, siku yake itafika.